Nikaanza kuimba, nilikuwa nasoma kama kichaa. Nilikuwa nachukua hii karatasi ya A4 hii naikunja mara nne, alafu naikunjua tena mara nne, kwa hiyo inakuwa na pembe nane. Na kila siku nilikuwa naingiza maneno mapya 10 kwa siku. Lazima yaingie 10 kwa siku, lazima. Sasa siku moja Mungu akanijaribu, jaribu zuri. Katikati ya katazo la kusimama madhabahuni wasiostahili, mimi nikaitwa kusimama. Ilikuwa ni marufuku kabisa mtu wa mwaka wa kwanza kusimama madhabahuni pa Bwana, ni marufuku. Sasa mwalimu mmoja akafanya kosa, aitwa Mwalimu Male, aliwahi kuja hapa siku moja. Akasema, "Kapongwa, wewe utatafasiri leo mwaka wa kwanza," kwa sababu mwaka wa kwanza wanaweza kupanga tu viti, mwaka wa pili wanaweza kuimba pambio, mwaka wa tatu ndo wanaweza kusimama madhabahuni. Mimi nikasikia moyoni kukataa, lakini Roho Mtakatifu akaniambia, ulichoomba nini na unachoamini nini? Nikaona ni fursa. Bwana asifiwe sana. Kwa nikaingia kama fursa, ikanitoa. Niliwahi kukaa maktaba miaka 2. Kumbuka mimi nasoma diploma nahudumia watu mpaka wa digrii ya tatu. Niliona ni fursa, sikukataa, nikaingia, Mungu akaniwezesha. Mwaka 2008 askofu baba yangu akaniteua kuwa mwalimu kufundisha kwenye chuo chake pale. Bado tu mchanga mchanga. Sikukataa, nikaona ni fursa, nikaingia. Mwaka uliofuata Askofu Mswira akaona nisimamie chuo. Mimi sina sifa kama watu wengine waliosoma huko. Nikaona fursa, nikaingia, nafurahia kuwatumikia watu, lakini nimeona hii inaniinua. Sasa kuna watu wakipata fursa wanakataa. Sikiliza, hata kumtumikia Mungu ni fursa, kwa sababu hakuna nafasi ya heshima duniani kama kuitwa mtumishi wa Mungu. Ni fursa, ila watu wakiambiwa siwezi. Unakuta hapa leo yupo, kesho hayupo, ila yupo. Sawa? Ni akina absent, present but not available. Yaani yupo lakini hayupo. Unashangaa tu ghafla mtu kapotea, lakini yupo, kwa sababu haoni yeye kile Mungu anampa kuwa ni fursa. Sasa mpendwa, huwezi kufikia hatima yako kama unapishanaga na fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watu wengine hawezi kutoka pale mlipo kwa sababu mmepoteza fursa nyingi. Mungu aliwapa vitu vingi mkaviona hamviwezi, mnakataa. Hiki siwezi, hiki siwezi. Nikuulize, Mungu aliita anayeweza yupo? Mungu amenipa kusema hilo neno kwenye wiki ya Pasaka, nitaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sitaki uwe kiwete. Kuna watu ni viwete wa kiroho. Hatokagi hapo miaka, fursa zinakuja, hatoki. Kuna watu wanaokoka na mpita, yeye yuko pale pale, anajiita si wa zamani. Itakusaidia nini? Hakikisha kila kinachokuja mbele yako fanya kwa nguvu zote. Asemi sitani yake. Nimewahi kushuhudia mimi tangu nimeokoka nilikaa miezi 2 tu nikaingia kuwa kiongozi. Kumbuka pale chuoni pale Moshi. Nimeokoka mwezi kama wa tatu, mwezi wa nne nikawa katibu wa vijana wote pale chuoni. Nimetoka nimekuja hapa Bethel Januari 92, mwezi wa tatu nikawa katibu wa ushemasi. Na kile niloweka nilifanya kwa nguvu zote. Nguvu zote. Mwaka uliofuata nikawa shemasi. Nikafanya kwa nguvu zote, yani nguvu ile ya kujitoa maisha. Ni fursa. Bwana asifiwe sana. Kutoka pale sijawahi kutoka uongozi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sigombeaji. Kwa sababu ni fursa. Unaweza kufikiria ni mzigo au haiwezekani au kisifanyi, mtu hata kuingia kwenye huduma hata kusifu na kwa anaona sisi ni kitu. Sikiliza, ni fursa. Ukipoteza inabomoa hatima yako.
Mungu anakupa huduma, labda utoaji ni fursa. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu napenda kama kutoa kusaidia wahitaji. Yaani hilo ndio hutaniondoa. Naona ni fursa. So mimi mwenyewe ni mhitaji mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa nikisaidia mhitaji, nikienda kwa Baba anasema kama ulivyowatendea wale na wewe pokea. Lakini mimi naona kama mzigo. Sikiliza, hatima yako inatembea kwa majira na nyakati, na kuna majira na nyakati Mungu hatoi fursa, ila wanaopewa fursa hawaelewi. Bwana Yesu wakati anahitimisha ni Yohana, kitabu cha Luka sura ile ya nafikiri 40 no, sura ya 19 mstari wa 41 hadi 45. Luka 19 41 45. Yesu alipoingia Yerusalemu, wale wanafunzi wakaanza kumwonyesha majengo, wakamwonyesha jengo lilipopendeza, jinsi hekalu limependeza. Yesu akalia machozi.